Kwamba both ceremonies alike symbolized the transfer of sin from the penitent to the sanctuary. Sa wacha niseme kitu kuhusu damu na mafuta. Tunaambiwa hivi katika kitabu cha Signs of the Times, July 15, 1880, ya kwamba blood was used to cleanse the sanctuary from the sins of the people, thus typifying the blood of Christ which alone can cleanse from sin. Kwa hivyo hii damu ilikuwa inasimamia damu ya Yesu Kristo. The fat was to be used in the sacrificial offerings with the beasts, but in no case was it a suitable article of food. If used, disease would be the sure result. Kwa hivyo unataka kujua magonjwa inatoka wapi? Mambo ambayo yamekatazwa, wamekatazwa mafuta, wamekatazwa damu. Kwa hivyo unapokula hata saa hizi damu na mafuta, basi unabeba ugonjwa wote na uchafu wote wa huyo mnyama na unaingiza katika mwili wako. Je, unaelewa ya kwamba damu yako ndiyo hubeba uchafu wa mwili? Na kama sio hubeba uchafu, je, unajua ya kwamba mkojo unatoka kwa damu, na damu hiyo inapopitia kwa figo, kitu ambacho kinatolewa nje kilikuwa kwa damu, mkojo. Ushaipitia mahali ambako walevi wanakojoa? Ama si lazima wawe walevi, watu wamezoea kukojoa. Ni harufu gani inatoka hapo?
Baya.
Je, unajua huu uchafu ulitoka kwa mwili?
Toka kwa mwili.
Kwa hivyo damu hubeba uchafu. Kwa hivyo ni kwa uzuri na ni kwa upendo Mungu anatukataza matumizi ya damu. Kwa hivyo damu iko na uchafu wa kila aina. Jambo ambalo linatia wasiwasi ni ya kwamba daktari anaweza akatoa damu na akapima hiyo damu sawa sawa, na akafikiria ya kwamba kwa sababu amekuta uchafu fulani, basi we ni mgonjwa. Kwani alikuwa apate uchafu wapi kama sio kwa damu? Unajua kuna watu wametibiwa si wagonjwa, lakini damu imepatikana na matatizo. Swali ni hiyo matatizo ilikuwa iwe wapi kama sio kwa damu? Na ndiyo sababu njia nzuri ya kujua ya kwamba uko na ugonjwa lazima kuwe na dalili za nini? Za ugonjwa. Lakini naweza kukuhakikishia ya kwamba ukitaka kutafuta ugonjwa kwa damu utaupata uko kila wakati. Kwa hivyo utaongea na watu wengi wanasema, mi nataka kupimwa damu yangu nijue kama kuko na shi. Yaani unafikiri watapata nini? Mwili ambao unachafuka, hekalu ambalo linachafuka kila siku. Unajua vitu ambavyo tunaita virusi ni uchafu wa damu.
Damu.
In fact huwa wanachukua hiyo damu, wanaenda kupima, wanakuta seli zako wewe mwenyewe zime katika katika, zimeanguka huko. Hizo ndizo unaambiwa ni uko. Kuna hatari, watu wa Mungu, na vitu vingine vingi vinapatikana katika damu. Damu hubeba uchafu wa mwili. Kwa hivyo leo hii ukiamua unataka screening, you can be sure utapatikana na shida, upende usipende. Hata wale ambao ni wazima. Kwa sababu swali kuu ni kama uchafu hautapatikana na damu, unataka upatikane wapi? Watu walio na kansa ya damu, leukemia, sikiza kwa makini. Watu walio na kansa ya damu, leukemia, wako na tatizo ambalo ni la uchafu ndani ya mwili, na kwa sababu ya uchafu huo mwili hutaka kujinasua na huo uchafu.
Na kuna vitu katika mwili wa mwanadamu, seli nini, ambazo kazi yake ni kuhakikisha ama kuangalia, ni kama walinzi, kuangalia tu viwango vya uchafu, na wakati viko katika mzunguko wake kuangalia viwango vya uchafu, jinsi ambavyo uchafu unaongezeka, zinaongezeka pia hizo seli. Na wakati mwingine sample ya damu inatolewa na kunaonekana ya kwamba kuna seli zimeongezeka, na seli ambazo zimeongezeka ni kama zile seli nyeupe, the white blood cells zimeongezeka. Na kwa hivyo naambiwa huku kuongezeka kwa seli hizi nyeupe, huu ndio ugonjwa. Lakini hakuna mtu ambaye anafikiria seli hizi zimeongezeka kwa sababu gani. Inasemekana kuongezeka kwa seli hizo ndio ugonjwa. Maamuzi yanakuwa tofauti kulingana na ni shida gani ulio nayo. Kwa mfano, ukiwa na shida ya appendix, wale watu ambao wamefanyiwa upasuaji wa appendix, appendix huwa inaanza na kuwasha. Ikianza kuwasha, seli huongeze, hata zikipimwa zinaonekana zimefanya nini. Lakini hakuna daktari atasema shida ni hizo seli. Sawa sawa. Wataangalia shida kwa appendix. Lakini ikifika kwa saratani ya damu, wanasema seli ndizo shida. Na kwa hivyo matibabu yao ni kulenga kupunguza hizo seli. Kwa hivyo wanapatiwa kimo ili kupunguza nini? Wakiona zimepunguka wanafurahia sana. Lakini ugonjwa upo ama haupo? Upo na umebaki. Na hilo ndilo tatizo. Hebu tuingie katika kifaa cha pili ambacho kinaitwa, mwalimu nisomee kitabu cha Kutoka 30:18. Ni lile bakuli la maji ambalo pia lilikuwa limetengenezwa kwa shaba. Soma katika Kutoka 30 aya yake ya 18. Kutoka 30:18.
Nasema.
Inasema,
fanya na birika la shaba.
Fanya na birika la shaba
na tako lake la shaba,
na tako lake la shaba
ili kuogea.
Aha, asante.
Nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu. Nawe utalitia maji.
Asante. Kwa hivyo utatengeneza birika la shaba sawa sawa, na utaliweka wapi?
Katikati
ya yale madhabahu na sehemu takatifu.
hema,
Sawa sawa. Kwa hivyo unapoingia katika mlango mkuu wa ukumbi wa nje unakuta madhabahu ya kutekelezea kafara. Alafu ukitoka kwa hiyo madhabahu utakuta birika la shaba, nalo pia ni la shaba ambalo limewekwa maji. Kwa hivyo kuhani anapotoka katika ile madhabahu lazima aoge miguu na mikono. Tusomee katika 30:20.
Hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania watajiosha majini ili wasife, au hapo watakapo ikaribia madhabahu ili watumike kuteketezea Bwana sadaka ya moto.
Asante. Kwa hivyo hata kabla tuongee kuhusu hili birika na maji yake, hawa ambao wanasemekana wataogea hapo wasife ni wangapi? Ni wangapi?
Ni makuhani.
Makuhani walikuwa wangapi? Ni kuhani na wasaidizi wake. Sawa sawa. Ni kuhani na wale wana wa Walawi, wale wasaidi. Birika hili lilikuwa limetengenezwa kwa shaba, na sababu ni gani? Tulisema ya kwamba ukiangalia thamani ya shaba ukilinganisha na dhahabu iko chini, na kwa hivyo katika mwili wa mwanadamu sehemu ya kiuno kuelekea chini Kwa sababu hukutana na uchafu. Kutana na uchafu, tunasema ya kwamba thamani yake iko chini, na hiyo ndio inabeba mwili huu mwingine. Birika hili lilikuwa na maji kwa ajili ya usafi, ili ya kwamba kuhani ataogea hapo anapoingia katika madhabahu ambayo ni takatifu, katika sehemu takatifu atakuwa msafi, na ile ni sehemu ya nje. Sawa sawa. Kwa hivyo tunataka kusisitiza umuhimu wa usafi katika hekalu la Mungu na umuhimu wa usafi katika mwili ambao unafananishwa na hekalu. Katika kitabu Patriarchs and Prophets 350.2 kinasema they were to leave their shoes in the court before entering the sanctuary and also to wash both their hands and their feet before ministering in the tabernacle or at the altar of burnt offering. Thus was constantly taught the lesson that all defilement must be put away from those who would approach into the presence of God. Mbona usafi wa kiwiliwili ulikuwa unahitajika? Mbona usafi wa kiwiliwili ulikuwa unahitajika sawa sawa na usafi wa kiroho? Mbona? Vile, yes mwalimu.
Kuondoa dhambi.
Kuondoa dhambi kiwiliwili. Mungu alikuwa anakazia sana usafi, na Mungu hapendi mtu ambaye ni mchafu kiwiliwili. Je, unajua ya kwamba nguzo muhimu katika kutunza afya nzuri ni kutunza usafi wa ndani na usafi wa nje? Je, unajua sheria zote za afya zinalenga kutunza usafi wa ndani na usafi wa nje? Unajua ya kwamba unapopata mapumziko ya kutosha katika ile sheria ya kupumzika, je, unajua katika hiyo hali husafisha mwili? Je, unajua katika sheria ile ya kumtumainia Mungu wakati wote unasafisha mawazo? Katika kiasi unasafisha mawazo. Katika kila jambo unasafisha mwili, aidha iwe ndani ama nje. Sawa sawa. Najua tumepoteza stima, lakini ama zimerudi, eh? Kwa hivyo sheria zote zinalenga usafi wa mwili, aidha ndani ama nje. Na ndiyo sababu misingi ya afya ni mitatu. Kuhusu somo la afya tunapaswa kuelewa kuhusu muundo wa huu mwili, inaitwa anatomy. Sehemu ya pili tunapaswa kuelewa kuhusu jinsi mwili unavyofanya kazi, inaitwa fiziolojia. Sehemu ya tatu tuna maintain mwili kwa kutunza usafi, hiyo ndio inaitwa hygiene. Sasa itapoa kwanza, halafu najua taanza kuonyesha. Kwa hivyo kuna swali lolote haswa katika sehemu ya hiyo ya nje? Sitaki tuingie katika sehemu takatifu kabla hatuja elewa kila kitu tunahitaji kuelewa katika ukumbi wa nje. Kwa hivyo ukumbi wa nje uko na sehemu mbili za muhimu zaidi. Sehemu ya kwanza ni uteketezaji wa kafara. Kwa hivyo hiyo tunailinganisha na jinsi unavyokula, na chakula hicho kinakusaidia kukupa uzima na kukupa afya. Lakini sheria nyingine muhimu zaidi ni lile birika la maji, ya kwamba tutunze usafi wa ndani na usafi wa nje. Kwa hivyo tunaweza tukasema ya kwamba afya iko na nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni you have to supply resources kwa mwili. Lazima upatie mwili virutubisho vyote ambavyo vinahitajika.
Alafu sehemu ya pili, you have to detoxify the body. Kwa hivyo the two major causes of diseases ni hizi: deficiency, yani ukosefu wa virutubisho, na kitu kingine ambacho kinalete magonjwa katika mwili ni toxins. Kwa hivyo ungependa kuondoa ugonjwa katika mwili, number one, supply any deficiencies. Hakikisha ya kwamba umerejesha katika mwili viinilishe vyote ambavyo vinakosa. Na kitu cha pili, detoxify, yani safisha mwili ndani na nje. Hizo nguzo mbili ziko katika ukumbi wa nje wa hekalu, bila kusahau ile miimo, yani ukuta wa lile hekalu, kwa sababu katika ukuta tunasema unazuia sehemu takatifu kuathiriwa na vitu vilivyo nje. Kwa hivyo kuna walinzi walio juu, macho, harufu, masikio, ili uweze kupambanua hatari na ujiepushe na hiyo hatari. Na kwa sababu uko na hekima pia, utatengeneza hata ua wa kuzuia adui kuingia. Utatengeneza nyumba pia, na hiyo nyumba itakukinga na baridi, itakukinga na wavamizi, na itakukinga na vumbi ambalo linaweza likasababisha magonjwa. Kwa hivyo katika ukumbi wa nje na katika kuta za hekalu tuko na afya nzima, tuko na afya nzima. Kwa hivyo kabla tuingie katika sehemu takatifu, je, kuko na nyongeza ama swali katika ukumbi wa nje? Yes, mtumishi.
Japokuwa sio directly related kwa afya,
Okay.
lakini kuna swali hiyo the basin, eh? The laver. The laver inaashiria ubatizo ama ni kufa kufufuka kwa Yesu? Okay, implication yake ni spiritual matter bila kuangalia afya. Ilikuwa ni gani?
Hiyo birika.
Naam.
Okay. Hata ubatizo kwa sababu tunajua ya kwamba Yesu Kristo alibatiziwa katika ukumbi wa nje ambao unalinganishwa na dunia hii yetu, si ndio?
Ndio.
Okay. Ni vile tu tunaona ya kwamba alianzia katika ule utaratibu, alianzia kwa ubatizo, alafu katika dunia hii akamalizia, akasonga nyuma, akamalizia kwa nini? Kwa madhabahu, si ndio?
Ndio.
Alipobatizwa akaenda kwa madhabahu, akateketezwa, baadaye akaingia sehemu takatifu.
Madhabahu.
Kwa hivyo pia birika hilo la maji linasimamia ubatizo. Ni vile tu tulisema katika upande wa afya, usafi wa mwili pia ni wa muhimu kwa ajili ya kutunza afya. Sawa sawa. Nyongeza ama kuna kitu mtumishi ulikuwa unataka kuongeza hapo? Okay. Swali? Tutaje tu kwa haraka sehemu hii, the golden lampstand. Unaposoma katika kitabu cha Kutoka 25:31 tunaambiwa ya kwamba Mihimili hii, mwalimu, umefika hapo 25:31.
Nawe fanya kinara cha taa cha dhahabu safi. Hicho kinara na kifanywe cha kazi ya kufua. Tako lake na mti wake, vikombe vyake na matofu yake na maua yake, vyote vitakuwa vya kitu kimoja nacho. Nacho kitakuwa na matawi sita vyenye kutoka ubavuni mwake, matawi matatu ya kinara upande wake mmoja, na matawi matatu ya kinara upande wake wa pili.
Asante. Fikisha hapo. Kwa hivyo katika sehemu takatifu ukiingia upande wa kusini kulikuwa na kinara cha taa ambacho kimetengenezwa na dhahabu safi. Hii ni kumaanisha mti mzima wa hizo taa umetengenezwa na dhahabu safi. Sasa hapo ndipo inalete tofauti. Kule katika ukumbi wa nje vyombo vimetengenezwa na nini? Shaba. Chombo hiki cha kinara cha taa kimetengenezwa na dhahabu safi, na kwa sababu dhahabu hii inaashiria utakatifu wa Yesu Kristo, hakuna nafasi ya mwanadamu katika kile ambacho kinasimamiwa na kinara hichi, na tutakuja kuangalia hivyo. Lakini unaposoma Exodus, kwa sababu hiki ni kinara cha taa, 27:20 inasema ya kwamba mafuta yake yalikuwa safi pia. Mafuta ya ni mmea gani? Ha? Walikuwa wanatumia mafuta ya mmea gani?
Tunaita olive.
Soma 27:20.
7 na 20. Nao waamuru wana wa Israeli wakuletee mafuta ya seituni safi ya kupondwa kwa ajili ya nuru, ili kufanya ile taa kuwaka daima.
Asante. Kwa hivyo walikuwa watumie mafuta ya mzeituni na haya mataa yatawaka daima, na ilikuwa imetengenezwa na dhahabu safi kila sehemu ya mti huu. Ukiangalia kulikuwa na matawi sita, matawi matatu upande huu na matawi mengine matatu upande huu. Je, mafuta haya yanasimamia nani?
Roho.
Yanasimamia Roho wa Mungu.
Wa Mungu.
Niwaulize, wakati Mungu alimuumba mwanadamu alipulizia pumzi ya uhai wapi?
Mapuani.
Puani. Sawa sawa. Ikaenda wapi?
Kwa mwili wote.
Ha? Ilipoingia kwa pua ilienda wapi?
Mwili wote.
Kwanza iliingia katika mti. Iliingia katika mti ambao uko na matawi matatu upande huu na matawi matatu upande huu mwingine. Japokuwa huo mti umeinama, lakini ni mti. Ningekuwa na picha ya mapafu ningekuonyesha kwamba ni mti na uko na majani yake, na majani yake ndiko hewa hutanda ama ndio hubeba hewa. Kwa hivyo matawi matatu upande huu, matawi matatu upande huu, na hiyo pumzi ya uhai inapofanya kazi katika mapafu hufanya kazi jinsi moto unavyowaka, hufanya kazi kama taa, kwa sababu mapafu yenyewe yatapokea oxygen, na hivyo ndivyo moto huo unafanya, unapokea oxygen lakini unaachilia gesi ile ya kuchoma inaitwa carbon dioxide. Kwa hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa haya mataa. Inapochoma ama inapotoa ule mwanga, basi inatumia oxygen, inaachilia nini? Hiyo carbon dioxide. Halafu mataa haya hupumua kila wakati. Nani ambaye mataa haya huwaka kila wakati? Nawe pia unapumua kila wakati, hata wakati umelala.
Ama kuna mtu anaacha kupumua? Kuna watoto ambao huzaliwa kama hawajafikisha siku na wakati mwingine wanasahau kupumua. Kwa hivyo yule muuguzi lazima awe anazunguka kila wakati, akiona wameacha kupumua anawagonga, wanaendelea kupumua. Lakini Mungu kwa wale watoto ambao ni wazima na wamezaliwa wakiwa wazima watapumua, na sio kuchagua kwako, unaendelea kupumua hadi uhai utakapofanya nini? Utakapotoweka. Kwa hivyo haya ndiyo maajabu ya Mungu, jinsi yalivyoumbwa nini. Alafu elewa, kinachofanya upumue hakitoki kwako, kinatoka wapi? Kwa Mungu. Ndio sababu tunasema kinara hiki cha taa hakikuwa na shaba, kumaanisha sehemu yote ya kinara inatoka kwa Mungu na hamna sehemu yako katika kupumua. Kwa hivyo katika kinara hiki cha taa kulikuwa na mafuta ya dhahabu, kulikuwa na mifereji ya dhahabu na kulikuwa na lile birika la dhahabu la kubeba hayo mafuta. Unaposoma COL 418.5 inasema, "But no man can impart that which he himself has not received. In the work of God, humanity can originate nothing." Ni nini unaweza ukatengeneza? Hamna. In the work of God, no man can by his own effort make himself a light bearer for God. Ati wewe huna uwezo wako wa kujifanya mtu wa kubeba nini? Mwanga ama nuru. So it was the golden oil. Haya mafuta yalikuwa ya dhahabu ama yalikuwa ya mzeituni? Mbona yanaitwa ya dhahabu? Kwa sababu ilikuwa imebebwa na chombo safi cha dhahabu. Emptied by the heavenly messengers into the golden tubes. Kwa hivyo mafuta yalikuwa ya thamani ya juu sana, ilikuwa inafika kwa zile taa kwa kupitia nini? Malaika wa Mungu wanaibeba kupitia kwa mifereji ya dhahabu, to be conducted from the golden bowl into the lamps. Kwa hivyo inapitia kwa mifereji, halafu inachukuliwa na zile bakuli za dhahabu in the lamps of the sanctuary that produced a continuous bright and shining light. It is the love of God continually transferred to man that enables him to impart light into the hearts of all who are united to God by faith. The golden oil of love flows freely to shine again in good works, in real heartfelt service for God. Kwa hivyo Mungu ndiye hufanya yale mafuta yaendelee kutiririka ili uweze kuwa na mwanga, na huo mwanga uweze kuwa nuru kwa watu wote unapofanyia Mungu kazi. Kwa hivyo hata kazi ya kufanya mapafu yaendelee kupumua ilitokana na ile roho ya Mungu ama pumzi ya uhai iliyowekwa, na tangu wakati ilipotiwa, basi utaendelea kupumua hadi uhai utakapotoweka. Sawa sawa. Yesu Kristo anasema yeye ndiye mlinzi wa kweli katika hekalu la Mungu. Christ is spoken of as walking in the midst of the golden candlesticks. Unaposoma Ufunuo 1 utaona Yesu Kristo akipitia katikati ya nini? Swali ni kazi yake katika hayo mataa, katikati, akipitia katikati ya mataa, kazi yake ni gani?
Anakaa hayo mafuta.
Ha?
Anakaa hayo mafuta.
Kwanza anatupatia hayo mafuta. Thus is symbolized his relation to the churches. Miti ni saba na pia makanisa ni saba. He is in constant communication. Na huwa nafikiria hivi, haya matawi matatu upande huu, matawi matatu upande huu, nafikiria yeye ndiye hili moja ambalo limebaki linasimamia nani?
Yesu.
Kwa sababu yale yanaitwa matawi ni yale yako matatu upande huu, matatu upande huu. Sasa mimi kwa mtazamo wangu humchukua Yesu Kristo kama mti. Sawa sawa. Tuko pamoja? Ama nafunza uzushi? Ninamchukua kama mti kwa sababu Yohana 15 amesema yeye ndiye mzabibu,
Mzabibu.
Lakini sisi ndio Matawi.
Matawi.
Kwa hivyo mimi ninajiona kama tawi upande huu na upande huu, lakini mti ni nani?
Yesu.
Kwa hivyo ile sehemu ya katikati kwangu mimi huwa naona inasimamia nani?
Yesu.
Inasimamia Yesu. Wewe sijui unaona inasimamia nani? Sawa sawa. Kwa hivyo yeye ndiye shina. Okay? Na sisi ni matawi. Kwa hivyo huo mti umetengenezwa kwa mfano wa mapafu. So he is in constant communication with his people. He knows their true state. He observes their order, their piety and their devotion. Kwa hivyo Yesu Kristo huwa anaangalia jinsi walivyo, utaratibu, anaangalia kujipeana kwao na hayo yote. Although he is the high priest and mediator in the sanctuary above, ijapokuwa yeye ndiye kuhani mkuu na mpatanishi kule katika hekalu la juu, yet he is represented as walking up and down in the midst of his churches. Yesu Kristo anatembea aje? Kwa upande mmoja ama anatembea akirudi, up and down in the midst of the churches on the earth. Kwa hivyo wale ambao wanasema ya kwamba tuko na Mungu mwingine katika ama hapa duniani ni upotovu ama si upotovu?
No.
Exactly. Kwa sababu ijapokuwa ndiye kuhani mkuu na mpatanishi kule mbinguni, hekalu la mbinguni, yet hapa duniani anatembea, he is walking. Na hilo ndilo fungu siku moja limeandikwa na mwandishi aliyekuwa anasikiza hotuba ama mahubiri ya Ellen White alipokuwa anasema ya kwamba he is walking with us. Sawa sawa. Alisema the Holy Spirit is as much a person as God is a person. So hapo akitangulia alikuwa ameongea kuhusu Bwana anatembea nasi. Kwa hivyo Yesu Kristo anatembea kwetu aje? Kwa sababu hatumuoni kiwiliwili. Unafikiria anatembea kwetu aje?
Kiroho.
Kiroho kweli. Kwa hivyo anayetembea nasi ni Yesu Kristo, lakini si kiwiliwili. Sawa sawa, ni kiroho, kiroho. So in the midst of his churches on the earth, with untiring wakefulness and unremitting vigilance. Kwa hivyo yeye hachoki, halali, kila wakati anaendelea kuwa mlinzi wa kutegemewa katika mwili huu wetu. Sasa swali ni kama kuna kitu ambacho kinaitwa the immune system, je, kuna ile ambayo imeshinda hii ambayo halali, hachoki, kila wakati yuko macho kuhakikisha tuko salama, anatulinda na anaangalia kama kuko na hatari zozote. Je, kuna ulinzi mkubwa kuliko huu? Hamna. Kwa hivyo hii inamaanisha nini? Hata katika afya ya miili yetu, sehemu kubwa zaidi ni ile ambayo Mungu anafanya nini?
Anafanya kazi.
Anachukua katika kulinda nini? Kwa sababu alipopulizia hiyo pumzi ya uhai ikaingia katika mapafu na ikaingia katika mwili mzima, Mungu amedumisha hiyo pumzi ya uhai, na hiyo ndio imefanya miili yetu iwe salama na tuweze kujikinga dhidi ya magonjwa. Kwa hivyo Yesu Kristo tunaambiwa katika kitabu cha Acts of the Apostles 5:86 ya kwamba he watches to see whether the light of any of his sentinels is burning dim or going out. Kwa hivyo anaangalia wale ambao wanazima taa.
If the candlesticks were left to mere human care, the flickering flame would languish and die. Ya kwamba kama sisi tungeachiwa tuweze kutunza hicho kinara kiendelee kuwaka, basi ni kumaanisha ya kwamba tungeachilia na huo moto ungezimika. But he is the true watchman in the Lord's house, the true warden of the temple courts. Nyinyi ni hekalu, kwa hivyo the true warden ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kama kuna mtu anajivunia kinga ya hekalu, yani la mwili wako, kama kuna kitu cha kujivunia ni Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ile unaanza kusema ya kwamba wacha niende nichukue chanjo inikinge dhidi ya magonjwa, wewe umepotoka. Huo ni upoto. He is the true warden. Na by the way, kuna kitu kinazidi katika dunia hii, ile pumzi ya uhai. Kuna kitu kinazidi hivyo, na ndio sababu hekalu linatuwezesha kujua ni nini ambacho tunapaswa kufanyia mwili ili ukae katika afya nzuri. His continued care and sustaining grace are the source of all life and light. Kwa hivyo tunajivunia kila kitu. Alafu mwisho kabisa ni ule mkate wa uzima, na tukasema ya kwamba tunapoomba tunaomba Yesu Kristo atupe mkate wa kila siku. Na nikasema kuko na hatari mtu anaposema ati naomba unipatie dawa za kila siku. Usikubali shetani abadilishe lile ombi ambalo Yesu Kristo alituachia. Huwa tunaomba mkate wa kila siku, sio dawa za kila siku. Kwa sababu shetani anataka dawa zichukue nafasi ya mkate. Hiyo haitawezekana. Kwa hivyo katika hekalu kulikuwa na mkate wa uonyesho, na huu mkate ulikuwa unaashiria uwepo wa Mungu akitupa uzima kila siku. Meza ile, sasa sikia, meza ile ilikuwa na vitu viwili. Ilikuwa na mti, sijui utaitwa mti wa aina gani. Ukisoma 25:23, kulikuwa na mti ndani, alafu juu ilikuwa imetandikwa kwa dhahabu. Kwa hivyo mwalimu, umesoma nini? 25:23
Unasema
inasema
utwae na mkate mmoja wa unga.
Hapana, 25:23.
25.
23. Kwa hivyo meza ile ilikuwa imetengenezwa na vitu viwili. Ilikuwa na mti ambao ulikuwa umetandikwa dhahabu juu yake. Ule mti unasimamia wanadamu na ile dhahabu inasimamia uungu, lakini dhahabu iko juu kufunika wanadamu, na hapo ndipo ile mikate ya uonyesho ikawekwa. Umesoma nini mwalimu? 25:23.
Nasema, nawe fanya meza ya mti wa mshita, urefu wake utakuwa dhiraa 2 na upana wake dhiraa 1.
Aha. Aha. Enda 24. 25:24.
Ufunike dhahabu safi.
Asante. Kwa hivyo unafunikwa na
Dhahabu.
dhahabu, unafunikwa na dhahabu. Na ukienda 6 utaona mikate ilikuwa imewekwa matuta mawili. Tuta la kwanza lilikuwa na mikate 6 na lingine lilikuwa na mikate mingapi? 6. Kwa hivyo nimesema ule mti wa mshita unasimamia kiwiliwili mwanadamu, na ile dhahabu inasimamia uungu, kumaanisha ya kwamba sisi tumefunikwa na nini? Na uungu. Kwa hivyo mtu anapokula hata akule vizuri na achague chakula ambacho hakijanyunyiziwa madawa, na ahakikisha ya kwamba hali damu na hali mafuta, Na hakikisha ya kwamba anakunywa maji ipasavyo, anaweza akagonjeka. Afuate sheria zote za ulaji vizuri, atagonjeka.
Atagonjeka.
Ha?
Atagonjeka.
Ati? Ataugua kwa sababu amekosa nini? Asipofunikwa na dhahabu ataugua kama watu wengine. Tuko pamoja?
Eh.
Kwa hivyo mtu asifikirie katika kufuata sheria za afya, usipokuwa na Mungu hutapata
Utapata.
Lazima ufunikwe na dhahabu. Alafu kitu kingine tunaambiwa ukisoma Walawi 24 aya 7 ni ya kwamba kulikuwa na nini mwalimu? Walawi 24 aya 7. Katika hayo matuta ya mikate kulikuwa na nini?
Kisha akakitoa kitabu cha agano.
Hapana, Walawi 24 aya 7.
Kutoka.
Ni nini kingine kilikuwa katika hiyo mikate? 24 aya yake ya 7.
Yake ya 7 inasema, naye utatia ubani safi juu ya kila mstari.
Asante, fikisha hapo. Kulikuwa na ubani katikati ya hayo matuta ya mikate. Kwa nini? Hiyo ni harufu nzuri. Elewa hivi ya kwamba huwezi ukafurahia chakula kama hakina harufu nzuri. Ndio sababu pua huwa karibu na mdomo, ili kile unachokula kama kiko na harufu mbaya ujitenge nacho. Kama kiko na harufu nzuri ufanye nini? Uendelee kula, kwa sababu harufu hutayarisha tumbo kusaga chakula vizuri. Na ili tujiepushe na magonjwa yanayoletwa na vyakula ambavyo vimeoza, basi Mungu ameweka pua ili kile chakula kikawa tunakitambua kwa harufu. Okay? Na hivyo ndivyo ilivyo. Asanti, tumefikisha hapo. Kama kuko na swali nyongeza, tunaweza tukauliza.
Hatungefikiria kuhusu mambo ya hekalu na afya, lakini imetuingiza sasa hata tukaona kweli Mungu alikuwa na mambo, alikuwa mambo makuu. Mimi lile nimeona ni ya kwamba kumbe mtu wa uzima ulikuwa na kazi yake, na Mungu aliweka ukiwa na lengo ya kwamba kila mtu aulaye atakuwa na uzima, na ni ya kwamba kama hatukuli ule mtu wa uzima, basi hatuwezi tukapata ule uzima. Kumbe ulikuwa na umuhimu hivi. Sijawahi fikiria kuhusu mtu wa uzima, lakini nimefikiria sana kuhusu mtu wa ubaya na mema. Lakini nimeona ya kwamba mtu wa uzima ulikuwa na mambo yake mazuri zaidi, sababu bila huo hata tukiwa wazuri kama hivyo unasema, hata tukiwa tumeweka misingi yote ya afya, bila dhahabu hatuwezi tukawa na afya, hatuwezi tu.